Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika MCL Magazetini. Leo ni Ijumaa Disemba 7 mwaka 2018, tunapokutana kama ilivyo ada kuchambua habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele na magazeti yetu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Jina langu ni Louis Columbia. Naanza kuchambulia habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe asubuhi ya leo linapambwa na habari inasema Lowassa afunguka hatima yake ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Habari nyingine inasema mfumuko wa bei, namna ambavyo unaathiri mfumuko wa bei za mafuta, namna ambavyo unaathiri walaji. Hii ni habari nyingine ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi, na kwa undani zaidi basi upate nakala yako uweze kufahamu habari hizi kwa undani zaidi. Habari nyingine ni kuhusu mapito wanayopitia Rugemalira pamoja na mwenzake Seti wa IPTL mwaka mmoja baada ya kusota mahabusu. Ni habari pia kwenye gazeti hili la Mwananchi ambapo kwa undani utapata endapo utapata nakala yako asubuhi ya leo. Habari nyingine ni kuhusu kanuni za mafao, nani atapata na nani anakosa. Ni katika gazeti la Mwananchi kwa muktasari nikikuchambulia habari hizo, ambapo sasa nakuletea kwa muktasari habari kwenye gazeti la Thecitizen asubuhi ya leo, ambapo lenyewe nalo linapambwa na habari kama tulivyoiona kwenye gazeti la Mwananchi kuhusu Lowassa na hatima yake ndani ya chama kikuu cha upinzani hapa Tanzania, Chadema. Kwa muktasari, hiyo ni habari ambayo inapatikana pia kwenye Thecitizen. Pata nakala yako uweze kujua kwa undani kuhusu habari hii. Habari nyingine ni kuhusu vyama vya siasa pamoja na wanaharakati wa haki za kiraia wajipanga kushinikiza mabadiliko ya muswada wa sheria wa vyama vya siasa. Ni namna gani wanajipanga na mikakati ipoje? Pata nakala yako uweze kujua kwa undani kuhusu habari hii. Lakini kuna habari kuhusu mafao pia, ambapo gazeti la Thecitizen lenyewe linaandika kuhusu namna ambavyo mamlaka ya udhibiti wa mifuko ya hifadhi hapa nchini Tanzania SSRA yenyewe imesema ipo tayari kufanyia kazi mapendekezo yatakayowasilishwa na wadau. Nani amezungumza hivyo na wanajipanga kufanyia vipi kazi? Pata nakala yako gazeti la Thecitizen uweze kujua kwa undani wa habari hii. Kwa muktasari, hivyo ndivyo Thecitizen linavyoandikwa asubuhi ya leo. Nihitimishe kwa habari za michezo na burudani zinazopatikana kwenye gazeti mahususi kwa habari hizo, gazeti la Mwanaspoti, ambapo habari kubwa kwenye Mwanaspoti ni ramani za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Zahera mzidi akili Mbelgiji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti, kumradhi, asubuhi ya leo, ambapo habari nyingine inasema mafaili ya Nkana Red Devils ya Zambia yametoa mezani kwa Msimbazi, yametua hapo katika mitaa ya Msimbazi. Mafaili ya Nkana Red Devils yatua Msimbazi ni habari nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Lakini habari nyingine inasema Wambura ambana Karia kila kona, ni sakata hilo la uongozi ndani ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Lakini pia kuna habari kuhusu usaili kuelekea uchaguzi wa timu ya soka ya Yanga. Usaili wa Yanga ni vurugu tupu. Hiyo ni habari nyingine inaandikwa na gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine inasema Juve kumbe iko serious na issue ya Pogba. Unataka kufahamu issue yenyewe imekaa vipi? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo ili uweze kujua mbivu na mbichi hasa katika dirisha hili dogo la usajili. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha, mpenzi mtazamaji wa MCL magazetini ndani ya MCL Digital. Lakini gazeti hili la Mwanaspoti linakupa zawadi ya kijarida cha Jiachie.
Ndivyo navyohitimisha. Nilikuwa na gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Jina langu ni Louis Columbia. Endelea kusubscribe katika channel yetu uwe wa kwanza kupata video pamoja na habari kemkem tunazoziposti katika channel yetu. Lakini pia subscribe katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Mara nyingine, wakati mwingine, kwa heri.